Kumekuwa na zegezege sasa hivi la Baba Levo kuwasema wasanii wa filamu kwamba wasanii ambao wanarundikana chumba kimoja hawana hela, imekuwa ni mambo ambayo yanasemwa sana. Baba Levo sasa hivi amekimbilia Dubai pia. Hii unaizungumziaje mambo ambayo anasema Baba Levo kuwasema wasanii wa filamu, akisema kwamba yeye anakula bata sasa hivi hela anayo, Diamond anampa hela.
Unajua, nimetoka kuongea hapa kwamba upande wa pili hawana idea. Kwa hiyo idea zao sasa hivi ni kutaka kuwadisi watu ambao wana move kitu fulani. Unaelewa? Yaani wale sasa hivi wakikuona unasogea ndio maana wanakuattack sana. Ndio maana wanamuongelea sana Harmonize kwa sababu wanajua wakikaa kimya jamaa hao sasa hivi mipango hana kashikashi, hana mbwembwe, unaelewa sijui. Kwa hiyo wakakaa kimya wanamfilisha nani? Bosi wao. Na hawawezi kumzungumzia bosi wao, lazima wamzungumzie Harmonize. Sawa bana? Lazima wazungumzie Bongo Movie. Lazima wazungumzie vitu tofauti tofauti. Unaelewa sijui? Kwa hiyo mimi kwangu nachukulia ni yale yale kwamba idea zimeisha, mziki upande wa pili hamna, wamuungana sasa hivi Rayvanny na Diamond wanaimba mziki pamoja yale yale. Kwa hiyo Baba Levo anavyozungumzia maisha ya watu au anavyozungumzia kazi za watu, kwanza anatakiwa azungumzie kazi yake kwanza yeye. Sawa? Hajue kwanza kazi yake ni nini pale. Sawa? Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi sioni kazi ya Baba Levo anayoifanya Wasafi. Unaelewa? Yaani mimi ukiniambia Baba Levo ofisi yake iko sehemu fulani, Baba Levo ana ofisi nyinyi.
Si mtangazaji?
Nyinyi waandishi, Baba Levo ana ofisi.
Si mtangazaji wa radio?
Nakuuliza, Baba Levo ana ofisi?
Sasa ofisi yake si ndio Wasafi pale, anaenda kufanya kazi?
Aenda kufanya kazi.
Ndio ofisini kwake.
Wewe kwa akili yako Baba Levo anafanya kazi Wasafi kuna kipindi?
Si mtangazaji?
Pale anaitwa kama chawa tu alopoke bana, nimekuambia hana kazi. Sawa? Yule hana kazi. Yule ni mtoto wa mjini kama mtoto wa mjini wengine. Anapiga kelele huko, anapiga kelele huko, anapata hela ya kula. Pale hana kipindi na hana kazi. Na Diamond sio kwamba hana akili ampe kipindi, ataongea nini? Ataishusha brand wiki tu kwa maneno yake ajabu ajabu. Ndio maana nimekuambia pale hana kazi na hana ofisi. Kazi yake kwake ni uchawa na kazi kama hiyo. Akiona bosi wake amebuma, anatafuta watu wanaokiki, anaanza kuwaongelea. Unaelewa? Anaanza kuwaongelea Bongo Movie. Bongo Movie ipo long time ago. Sawa bana. Toka kipindi hicho kabla Diamond hajatoka kimuziki Bongo Movie ipo. Kabla ya Alikiba Bongo Movie ipo. Kabla ya wasanii wote Bongo Movie ipo. Unaniambiaje Bongo Movie sasa hivi nini? Wewe mwisho wa siku mimi naona kabisa kama nani Baba Levo ameharibu, hana mipango. Unaona bana? Hana mipango kabisa Baba Levo. Na huko Dubai alikoenda huko, sawa bana? Kuna kitu kakiendea. Na watu sisi tunaelewa.
Baba Levo kafuata nini?
Kuna kitu kakiendea. Sasa Baba Levo enda Dubai aenda kufanya nini? Ana kazi gani? Ana ofisi gani?
Wanakuambia
Balozi wa nini? Ana hela gani ya kwenda Dubai? Ana hela gani ya kutangaza anataka kwenda Marekani aende si aende Uingereza?
ndio kusema kaitwa.
Nenda Dubai pale kama vile ameenda kupiga picha, anasema ana post mimi mshamba mimi nini? Ule wote ni ushamba wa juu kabisa.
Posti vitu vingi Dubai.
Mwenyewe anasema kweli mimi mshamba. Kwa sababu ndio maana nimekuambia hivi.
Anaposti kila kitu.
Maisha kama maisha ambayo unajua kabisa wewe unafanya maisha na una familia. Huwezi kufanya vitu kama anafanya Baba Levo. Sawa bwana. Kuposti kitu unaweza kuposti kweli. Si hajawahi kufika Dubai. Unaelewa? Hajawahi kufika Dubai.
Anapiga picha na Waarabu.
Atapiga picha hadi na wale wadudu. Hajawahi kufika. Unaelewa sijui? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Sawa bwana. Lakini kwa upande wangu narudi huku. Baba Levo bosi wake hana mipango, kwa hiyo anatumika kuwaongelea watu vibaya ili wakiki. Kuna kitu gani pale upande wa pili? Labda nikuulize wewe mwandishi. Kuna nini kinachoendelea pale? Kwa hiyo natakiwa wafanye mziki, wamshauri bosi wao kitu kizuri. Sawa. Sasa unakaa kwenye media, unaanza kuwaita wenzako nyumbu, unaanza kuwaita wenzako sijui nini, unaanza kuwaita wenzako sijui nini. Kama maisha yamekushindwa, basi fanya mpango usaidiwe. Sawa bana. Na hata pale Bongo Movie kazi ziko kibao tu. Baba Levo zinamfaa. Sawa bana, kwa sababu anavyowaambia wenzake wanapata hivyo 50,000, sijui 30,000, 20,000. Yeye anapata hela wapi? Diamond anamlipa hela kwa mwezi yule? Hana karatasi yoyote ambayo inaongelea Baba Levo analipa mwisho wa mwezi na Diamond. Hamna. Kwa hiyo naye ni kama kuku fulani hivi wa mjini ambaye anatafuta mtama.
Tunaambia analipa milioni 4 ba.
Milioni 4 wapi? Kwa kazi gani?
Sasa mtangazaji.
Ya uchawa. Narudia tena. Tusirudie kumpa vitu ambavyo hafikirii kufanya. Baba Levo nampaje studio afanye kazi kwa maneno yake yale? Hiyo brand ndugu yangu sinashuka hapa karibuni tu hapa. Kama yule Diamond mwenyewe kamtimua Lom Jones. Au sio bana? Kwa sababu ya nini? Vitu vya kipumbavu. Ile ni brand. Brand lazima iheshimiwe. Ukifanya kitu cha kijinga, boss kama boss lazima akutiririshe. Umeelewa? Mange Kimambi hapa katikati hapa aliposti picha ya Romi kama mwezi miwili nyuma hivi. Ile picha ndio imemfanya Romi atoke pale. Sawa? Ile ni brand. Sawa? Sasa unavyoonekana wewe uko utupu au sio bana? Alafu unafanya kazi kwenye brand kubwa. Why? Iko kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo hata sio Diamond tu. Sawa bana?
Wahusika wenyewe wenye ile lebo hawawezi kukubaliana nayo. Umeelewa?
Wasafi brand kubwa.
Nimekuambia hivi, wahusika wenyewe wenye ile brand hawawezi kukubaliana na Baba Levo awepo pale.
Sasa hawezi kukubali sababu Wasafi brand kubwa, kwa hiyo wamtoe.
Brand yote, yani kitu chochote kinachotengenezwa kupitia magumu na kupitia pesa, basi hakiwezi kupotezwa kwa mpumbavu mmoja. Sawa? Ninavyokuambia brand ya Wasafi kubwa, sio bana? Kiukubwa wake. Kwamba Baba Levo ni mtoto mdogo sana kwa Wasafi. Sawa? Ndio maana hata lebo ya Konde Gang, sawa bana? Watu wote waliokuwepo pale bado ni wadogo kwenye lebo. Umeelewa? Kwa sababu lebo itabaki kuwa lebo. Alafu ndo wanakuja wafanya kazi. Kwa hiyo Wasafi itabaki kwa Wasafi. Alafu ndo wanakuja wafanya kazi. Sawa? Sasa wewe uwezi, sisi unakaa kwenye media unaongea vitu vya kipumbavu, alafu mwisho wa siku, si ndio bana, bado uendelee kuwepo na sisi, iko kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo Baba Levo, si ndio bana, anatakiwa aende Kigoma akalime. Umeelewa sijui? Umemshindwa udiwani kwa sababu ya nini? Elimu hana. Umeelewa sijui? Sasa wewe kama una elimu hata ya form 4, umeelewa sijui, unaanzaje kuongelea Bongo Movie? Hivi Kanumba huko aliko anajisikiaje? Umpuuza alivyoongea vile. Umeelewa sijui? Akina Malemu Majuto anajisikiaje? Sawa bana. Wao ndo wameipambania lebo. Unaona bana? Wao ndo wamepambana kila kitu. Au sio bana? Sasa leo hii unakuja why? Nini? Au sio bana? Tulizana, tengeneza lebo yako, tengeneza kazi yako, kwa sababu kila siku wewe tunajua kabisa uko upande wa Machawa, upande wa Diamond. Au sio bana? Upande wa Machawa kwa upande wa Diamond. Tunaelewa? Mbona inatosha? Unawazungumziaje Bongo Movie? Wamekukosea nini? Shida la wao. Sawa. Hivi Baba Levo nani anaweza kumpatia milioni 15? Huwezi kuambia Bongo Movie kwamba eti sisi wasanii hivi.
Apate dili.
Baba Levo ni msanii?
Msanii yule.
Baba Levo ni msanii wa nini?
Alafu balozi wa Wasafi Bet.
Baba Levo ni msanii wa kitu gani nakuuliza wewe?
Bongo Flava.
Yaani kuna Bongo Flava Baba Levo namweka?
Kwa umesahau ile amapiano. Ding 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 ding.
Sasa huko sasa akitaka kuja mjini ili aweze kutukana tukana watu vizuri, au sio bana? Umeelewa sijui?
Na washusha shusha shusha.
Alikuwa anapambana na washusha na ndio wameshusha, ndio wameshuka wenyewe sasa.
Nilikuwa nalimba Diamond.
Umeelewa sijui? Hawana mipango, swaga hawana, wewe wenyewe wameshuka. Unasoma?
Yeah.
Sijui umeelewa? Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Hivyo yani.
Neno lako la mwisho sasa meneja Ding'ano ni lipi sasa kwa vitu ambavyo tumevizungumza hapa?
Ushauri wangu, wafanye kazi, waache kuingia maisha ya watu. Sawa? Kazi ndio kila kitu. Yeah.
Asante.
Kitu kina stage yake. Unajua zile? Uwezo kukurupuka kurupuka tu la juu liweke chini, la chini liweke juu kama upande wa pili. Si muda hatuna. Sisi tunafanya vitu kupitia nini? Muda. Kwa hiyo hata ile collab ilivyotoka na Dogo, si ndio bana? Alitumiwa tu. Bana kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na unajua zile? Pigwa collab moja nini fresh, dogo apigwa simu fresh, njoo mjengoni. Mjengoni pe makeke nini fresh. Ah, ndio hivyo yani. Dogo jana siku tatu. Na Harmonize amesema atagaramia kama tulivyogharamia nyimbo ya Tunda. Tunda sasa akitaka kupiga video zake za milioni 1 milioni 2, tukamwambia usiharibie timing sawa bwana. Ili goma kubwa na msanii yule piganeni mkuu, lazima budget iwekwe vizuri. Au sio bwana? Na huyu dogo vile kuna budget yake mzuri tu. Bonge la video, bonge la goma, bonge la idea, bonge la tunes zimetoka mle ndani. Ameongea vile vitu ambavyo vinamruhusu kuongea. Ameongelea muziki unavyokuwa, au sio bana? Sio unakaa kwenye media unaanza kutukana tukana watu. Wewe kama mwanaume ingia studio, toa hisia zako kwenye ngoma. Unajua hisia, ndio maana Konde Boy anakuambia mimi nikishavurugwa ngoma zangu, yani asila zake studio ndio muziki.